Na Nabi nakwambia leo mchana Nabi sisi tulikuwa naye. Labda nikusimulie. Nabi kila akipata likizo anakuja Tanzania. Na
Ikimhusisha kocha zamani wa klabu ya Young Africans, shapita katika mikono ya Young Africans, Nabi kutua katika ardhi ya Tanzania na kwenda kuwatumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nasoro, kama wewe kocha yenu wa zamani anarudi tena katika ligi yetu ya Tanzania.
hayo maneno sio ukweli. Hayo maneno ya mjini.
Nasubiri mtambulishe
Simba wana kocha wao babu anakuja.
babu.
Nakwambia sisi ndo tuna password za Simba. Simba kama kompyuta, password tunazo sisi. She wangu Nabi hawezi kufundisha timu yoyote Tanzania zaidi ya Yanga. Nabi leo mchana sisi tulikuwa naye, kupumzika zaidi anapumzika Jangwani. Nabi sio kama leo anakuja mara kwanza. Usajili kwa unafanywa, Nabi alikuja hapa watu wakasema namtaka Pacome na Fesali, au kumbuki? Leo Nabi kaja tena kupumzika, unasikia wachambuzi, si unao anakuambia kaja kwa Simba. Nabi kaja matembezi. Nabi Yanga kama nyumbani, anakuja muda wote kutembea na saa yoyote. Labda nikusimulie.
Sio kwamba ndo pana pili.
Hawa Simba wamechanganyikiwa, walianza pakuongea Gamondi, Gamondi. Nataka nikuambie shehe wangu, Gamondi ana kadi ya Yanga Afrika, Nasri Nabi ana kadi ya Yanga Afrika. Ila sisi tunawaruhusu. Sisi sio kama mimi nimekwambia dili alipo. Ila sisi tunawaruhusu kama namtaka Nabi au Gamondi, wakamchukua ila wasije kulia. Hakuna mwanachama wa Yanga anaweza kuisaliti Yanga. Maisha.
Mbona kuniambia Gamondi ni tawi la Yanga. Nabi
Sijakwambia tawi la Yanga. Nimekwambia Gamondi ni mwanachama wa Yanga.
chama na Nabi
Mwanachama wa Yanga. Si hatuzuii kutaka kuchukua. Ila kama atachukuliwa Nabi kwenda Simba, mwaka huu tunapiga goli 8. Hii weka. Hii clip weka. She wangu, hii clip weka. Ila mimi ninavyojua Nabi kaja kutembea. Na nakwambia mimi Nabi kesho kutwa anasafiri. Simba kuna babu anakuja huko kachemka anakuja.
babu tena.
Watakuja kuniambia kama sio kesho, kesho kutwa atatambulishwa. Kuna babu anakuja. Mlevi balaa. Mlevi balaa. Utamuona.
Babu huyo.
Na kama hajamtambulisha babu, mimi nitakugea hela. Simba kama hajatambulisha kocha babu, mimi nitakugea hela.
Nasoro baba.
Mimi kuna mambo mengi nakwambia ya Simba anaenda kutokea. Mimi ndo mtu wa kwanza Tanzania hii kutangaza kocha wa Simba anaondoka, na nilitukanwa. Wewe unakumbuka, na nilitukanwa sana. Mimi hapa ndo chuma cha kwanza kumsimamisha, kumbakisha mpaka leo. Ahmed Ally anaongea Simba, na kama ana uwezo kamuhoji. Mimi nilisikia Muhindi anataka kumngoa, nikasimama kuongea. Na wewe unakumbuka niliongea Ahmed Ally afike Krismasi. Kwa sababu akiongea amtaji Muhindi. Ally Kamwe akiongea anataja GSM. Kwa hiyo anamanuliwa. Muhindi ka crash baada ya mimi kuongea. Na hii nakugea leo, Simba anakuja kocha babu na mlevi. Sasa hii weke.
Nasoro umejuaje?
Hii weke. Simba hakuna wanachokifanya Yanga wanakosa kujua. She wangu, hakuna Simba wanachokifanya Yanga wanakosa kujua. Na ndio maana nikakwambiaje kwa uongozi huu wa Simba, kama uongozi wapo wale, sijui Magoli, Babla, si ushaelewa, Mangungu, si ushaelewa, kwenda kuifunga Yanga never. Nakwambia tena, kwenda kuifunga Yanga never. Nguo zangu utashika, nitatembea uchi nchi Dar es Salaam nzima hii.
Nasoro.
Ule uongozi uliokaa pale nimekutajia, kuna Magoli mwenyekiti wa bodi, kuna Babla, kuna Mangungu, si ushaelewa? Kile wanachokiongea Yanga wanajua. Uongozi ule ndio kumfunga Yanga. Tupo hapa na ndio maana sisi tuna uhakika, tumekwambiaje sisi tumepoteza pointi 2 wapi? Mbeya, pointi 6 nazo Simba. Sasa wewe kaa angalia, tutaenda kuchukua, tuende kuchukua. Inyeshe mvua inavyonyesha, liwake jua linavyowaka, iwe masika iwe kiangazi, Simba anaenda kutoa pointi hizo.
Hapo Nabi yupo ndani.
Wapi?
Kocha mkuu wa Simba.
Nabi akifundisha Simba mimi natembea uchi.
Wewe Nasoro
Hii weka.
Nasoro.
Simba hakuna anachokifanya, Yanga anakosa kujua, Engineer Hersi anakosa kujua. Shehe wangu, ndio maana siku zote naongea akili ya Engineer Hersi moja, changanyisha akili za viongozi wa Simba zote na bado hawafikii.
Kwa sababu viongozi wa Simba mafiji yao hayagandishi. Kama wanagandisha, Yanga wanajuaje siri zao? Yanga wanajuaje vikao vyao? Kwa hiyo chambua hapo kaangalie. Hakuna timu hedi inataka kufanya mikakati ya kucheza dabi. Kikao wanakaa watu 50 kama kuna msiba. Yanga kikao wanakaa watu 4. Anaenda mtu anapasuka tu anaondoka. Na wewe ukiniambia wewe sijui nyinyi mliwafunga ngao ya jamii refa, hakuna Simba mechi alofungwa na Yanga akakosa kulalamika, kwa sababu hakuna maiti yoyote hakuna binadamu yoyote anofariki anakosa sababu. Alipigwa 5 alikwambia Manula. Si ushaelewa si? Wakaja wakapigwa 2. Wakasema mwamuzi. Wakaja ngao ya jamii wakapigwa chuma moja. Wakakwambia sasa hivi timu yetu imejitahidi, tunabidi tumuongeze mtu mmoja, wakaenda kumsajilia Ateba, unakumbuka? Hajaongea baada ya kuletwa makocha mani marefa wageni. Walipasuka chuma 2. Si ushaelewa? Wakanyamaza kimya. Wakasema wanaenda kusajili. Baada ya kumaliza kusajili kurudi tu. Sawa. Fadlu bado siku moja ya mechi anaambiwa na kiongozi, hii mechi tunaenda kufungwa goli moja na Yanga. Si ushaelewa? Na anakwenda Fadlu anaenda kufungwa. Fadlu baada ya kufungwa na Yanga akagoma kuondoka hapa kwenda mechi ya kimataifa. Akabembelezwa na Muhindi, nenda ukacheza afu urudi ndio uondoke. Alipofika kule, alipofika South Africa akamwambia mimi ndo nimefika hapa, shughuli imeisha. Wakalalamika mwamuzi kawaonea. Sasa twende kwenye ile mechi kati ya Simba na Yanga, nani kaonewa?
Anasema Simba ndo kaonewa kwa sababu kanyima penalti.
Angalia mechi vizuri, nikuoneshe, nikutajie matukio.
Tajie.
Simba kapata hata goli offside limekataliwa. Sisi tuna mechi 4 za Simba dabo. Simba hajapata hata goli offside. Si ushaelewa? Mimi nakwambia Dumbia mpira ulikuja juu pap. Dumbia ka draw hivi pap anaenda kuondoka. Beki wa Simba kaanguka mwenyewe. Dumbia anaenda kuscore goli, refa akapuliza filimbi. Mpaka leo si watu wa Yanga hatujajua ile ilikuwa offside au ilikuwa faulo. Si hatujui, mtu kadondoka mwenyewe. Clement Mzize kapiga kidari, mtu kageuka hivi. Anaenda golini offside. Tukajua coach refa kaja na maagizo. Na ndio maana sisi tunamsupport Mangungu. Dabi inayokuja waje wageni.
Nataka agende.
Sisi maka hata kama akija wageni sisi tunawapasua. Ila mimi nilimuomba Engineer Hersi, hii mechi iende kufanyika Bunju. Katikati akae Mangungu, huku akae Babla, huku akae nani? Babu yao Mangungu, na tunawapasua. Ndio maana nikakwambia sisi Simba kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Sisi Simba hatusumbui shehe wangu, babu yangu. Na ndio maana sisi unaona tumetoka Mbeya tuna furaha kabisa. Tumepoteza mechi lakini tuna furaha. Tunajua pointi zetu zipo. Na ndio maana nikakwambia ligi yote miaka yote angalia, Simba ndo wa kwanza anafurahi. Sasa hivi unaona wanakuambia juu wanasikia baridi. Si unawasikia? Ikifika mechi ya 5 kuna mazungumzo yatakuja kuongewa. Watakuja kuongea GSM anadhamini timu 6, watakuja kuongea Mangungu aondoke. Hayo ndio maisha yao walijichagulia. Simba kama Arsenal Uingereza.
Ubora wake.
Simba kama Arsenal Uingereza. Wache waongoze wanavyoongoza, lakini ubingwa kuna watu wanakuja kuchukua.
Bwana, tunakushukuru sana mzee.
Asante sana.